Tatizo inakuwa tu yapo kidogo au sana. So kwa hiyo mafanikio yapo kwa kweli. Naitwa Rashidi Mrutu na mimi ni cameraman, editor, director wa filamu. Nilianza kufanya kazi ya cameraman mwaka 1998. Nilikuwa nafanya na cover ceremonies hizi. Lakini ilipofika mwaka 2000 baada ya kwenda shule kusoma, nikajiona sasa nina uwezo wa kusimama na kupiga vitu ambavyo vya kibiashara zaidi, professional. Kwa hiyo mpaka hivi juzi kuna kazi nyingi kwa kweli, nikizitaja ni nyingi sana ambazo nimezifanya, lakini chache tu ambazo nazikumbuka. Kuna filamu sitaweza kuisahau kwa sababu imenifanya nikapata award ya Vinara Award, award mbili, moja ikiwa ni mpiga picha bora wa filamu na mhariri bora wa filamu Tanzania. Hii Vinara Awards ya mwaka 2007 2008. Baada ya hapo nikafanya tena filamu mbili tatu, kuna Dhambi, nimefanya moja inaitwa It's Too Late, nikafanya shooting tu. Katika kudirect nimedirect Wrong Number Part 2 na Born to Suffer, ambao ndio hiyo Born to Suffer nao niliact kama producer pia. Ilikuwa ni filamu ambayo nilikuwa na own mwenyewe. Katika kila kitu tunachokifanya mafanikio yapo. Tatizo inakuwa tu yapo kidogo au sana. So kwa hiyo mafanikio yapo kwa kweli. Na tokea mwaka 98 mpaka hivi leo. Kwanza nikianza 98 nilikuwa nasoma, nilikopo niko chini ya familia. Lakini sasa hivi I have my own family. Na ile familia ambayo nilikuwa chini yake kwa kiasi kikubwa sana iko chini yangu sasa katika kunitegemea kwa jambo moja au lingine. Kwa hiyo ni mafanikio tayari nimeweza kujitegemea mwenyewe kwa kutumia kazi ya kuwa cameraman, kuwa editor na uwezo wa kuihandle familia yangu. Ila mafanikio makubwa zaidi ni najiona kwamba nina mchango katika nchi yangu. Najiona ninachangia kitu katika nchi yangu kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu nipo katika sekta muhimu. Mimi napenda kutoa mchango kwa nchi yangu kwamba sekta nilokuwepo nina uwezo wa kumwambia mtu kitu kwa upana mkubwa, yani watu wengi wakanisikiza kwa wakati mmoja. Ninachokifikiria kikasema kikamfikia watu wengi, ndio natengeneza filamu, mawazo yangu, fikra zangu zinamfikia mtu kiurahisi. Kwa hiyo hilo kwangu mimi naita ni mafanikio makubwa sana kiasi kwamba ninaweza nikafika sehemu nikaweza hata kujinadi kwamba Rashidi Mrutu, mimi ni director wa kitu fulani, filamu fulani, na nimetengeneza kitu fulani na watu wakanielewa na wakanipokea vizuri. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa yapo hapo. Ila kiuchumi ile kihaswa hakuna tofauti kubwa sana ya kusema kwamba kuna mapato makubwa sana. Labda pengine tunapoelekea, kwa sababu serikali imeonyesha nia ya kutusaidia sana na piracy. Piracy ndio inatua sisi, na ikibadilika of course tunaamini kwamba tutakuwa tuna mafanikio makubwa sana sisi ambao tunajishughulisha na film industry. Before sijatengeneza filamu ya kwangu mimi mwenyewe, labda nianze na ka history kidogo afu nitaendelea kufafanua hiyo. Siku nilikuwa sipendi mimi mtu nikisikia ametoa filamu yake wanazungumza Kiswahili afu ameita jina la Kizungu hata siku moja. Lakini imehappen wakati natengeneza filamu yangu mwenyewe nikaita kwa jina la Kizungu. Na nimeita hivyo kwa sababu moja. Wakati nafanya hiyo filamu nilikuwa tayari nishakutana na mtu ambaye atadistribute hiyo kazi. Nikamwona na yeye anapenda majina ya Kizungu. Kumuuliza tu haraka haraka, yeye akasema kwamba yanauza. Mtanzania mwenyewe huyo ambaye anaongea Kiswahili akisikia jina la Kizungu anaipa kipaumbele. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwa haraka tu ni tuna ulimbukeni sisi wenyewe wa Tanzania. Kwanza hatucomplain iko kitu. Ila kingine kwa research fupi nilichoifanya, tunatoka sasa hivi sisi tunaenda tunauza tuseme Kenya, Uganda wanazungumza Kiswahili vizuri, it's okay. Tunauza Burundi, tunauza Congo, tunauza hizi nchi za hapa hapa kati hapa. Ha? Na tunafanya subtitles katika movie zetu. Kwa hiyo ni rahisi yule mtu Ile movie kwa jina lake la kwanza ukaita la kizungu, ambao kwetu si problem, kwa wao wakalicatch kiurahisi zaidi. Alafu pili wanakutana na subtitle kule ndani ambayo inakuwa ni rahisi kwao, kwa soko la nchi za jirani nayo inasaidia.